Mbali na hayo ni kwamba siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kupiga marufuku uuzaji wa vileo katika baa na mikahawa, wamiliki wa vilabu vya burudani wamejitokeza kulalamikia hasara inayowakodolea macho. Baadhi yao wanasema wamelazimika kuwafuta kazi wafanyikazi wao, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Ben Kirui.
Huku agizo la jana la Rais Uhuru Kenyatta la kusitishwa kwa uuzaji wa vileo kwenye hoteli na mikahawa likianza kutekelezwa, wamiliki wa vilabu vya burudani wamelalamikia hatua hiyo ya rais wakisema ni ya kunyanyasa.
Wewe unawezaje kuwa na watoto 9 alafu useme watoto wangu 8 waende wakacheze, lakini mmoja nifungie? Hebu angalia ni idara gani ingine ambayo imefungiwa. Uangalie katika sekta ya matatu inafanya kazi, sekta ya pikipiki inafanya kazi, sekta ya supermarket inafanya kazi, malls zinafanya kazi, timber yard zinafanya kazi, sekta ya open air market zinafanya kazi ya masoko. Ni sisi tu, yani sisi tu ndio peke yetu ambao tunaeneza corona.
Ile stock nakuanga naye ni over 500,000. Na sasa kwa kila siku nilikuwa nauza kama 70,000 to 100,000. Sasa kama leo hatujafungua, hakuna kitu mtu ameuza. Nyumba ni ya kukomboa, uko na wafanyikazi.
Wafanyabiashara hao kutoka kaunti ya Kiambu wamewalaumu maafisa wa kaunti hiyo kwa kuanza kutekeleza agizo hilo kinyume na ilivyoagizwa. Wanasema maafisa wa kaunti wamevamia biashara zao na kusababisha hasara kubwa.
Kama ni kuvunja basi wangevunja zote, hiyo ingekuwa another case. Na tena president hakusema basi zivunjwe, wabebe stock, walisema wasiuze.
County government wameanza kuchukua hiyo nafasi kuanza kuvuja baa za watu. Baa yako inavujwa kama hauko. Ukiangalia vizuri, kama taarifa ilitolewa jana, muongozo wa vile ambavyo operation itaendelea ulifanywa na nani?
Na sio hao tu wanaokodolea macho hasara inayotokana na agizo hilo. Wasambazaji vileo pia wanalalamikia kusimamishwa kwa biashara ya vileo. Kampuni moja katika kaunti ya Kiambu inasema inahofia kupoteza zaidi ya shilingi milioni 2 kila mwezi. Aidha, kampuni hii imewasimamisha kazi wafanyikazi wake 30.
Around 300 barrels in a day. Right now, for instance, today we have not sold. So we stand to get a lot of losses. We have 2,000 barrels here in store. In the next 2 months, they will be expired.
Agizo hilo la kusitishwa kwa uuzaji wa vileo lilitolewa ili kukabili msambao wa korona. Hata hivyo, uuzaji wa vileo katika maduka ya pombe ulisazwa. Japo wamiliki wa vilabu wanaahidi kutii maagizo ya jana ya Rais Uhuru Kenyatta, wanalia kuwa agizo hilo ni msumari moto kwenye kidonda cha biashara zao ambazo zimeathirika pakubwa kutokana na janga la COVID-19. Ben Kirui, runinga ya Citizen, kaunti ya Kiambu.